Christina Shusho ambaye katika meseji na ujumbe wake aliosema kwamba aliachana na mke wake, aliachana na mume wake akamtumikia Mungu. Lakini moja kitu ambacho bila shaka ni kama ndo kimeleta mkanganyiko kwenye mitandao ya kijamii na watu wa aina tofauti tofauti kuzungumza na kuweza kuwa na taharuki ya kwamba je, mtumishi wa Mungu huyu aliyekuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili imekuwaje leo kuwa hivi? Mimi niseme ya kwamba kipande kikubwa cha watu waimbaji kinachowasumbua na hasa wanapokuwa wamefika kwenye level fulani aidha ya kuwa maarufu, lakini pia na kujipatia pengine pesa na kuwa na nafasi fulani ya kutazamwa na watu, kinachofuata pale wasipokuwa na elimu sahihi huwa ni umalaya unaowasumbua. Christina Shusho kinachomsumbua ni umalaya na hana kwamba na moyo kumtumikia Mungu. Kwa sababu mimi katika thumbnail hii nimehoji tu ya kwamba je, kauli ya kwamba aliachana naye akamtumikia Mungu ndo hiyo ya kuwa mara nyingi anaonekana akiwa na wasanii wa muziki Diamond, lakini pia akionekana katika upande wa mambo mengi ambayo yanakuwa yampendezi Mungu, kwa sababu si vibaya kutembea na mtu ambaye hajamwamini Kristo, lakini tunaangalia sasa ya kwamba je, unapokuwa unaanza kucheza naye kwenye upande wa matamasha mbalimbali na kuonekana, kwa sababu aliyekutuma posta akiwa naye nyumbani, sio ameenda kumtembelea, lakini pia hii sasa hivi ametuma tena akiwa tena anaimba naye. Sasa hii inakanganya kwamba je, wito wa Mungu ndio alikutia kwamba uachane na ukamtumikie Mungu ndio huko? Na ukiangalia kwamba ile video ulivyoisupport na kuipromote na hata kumpromote yeye, kwa sababu mtu mwovu tunaishi naye, tunakaa naye, tunaanza kumshauri kwamba ndugu, badilika. Hatukai na mtu mwovu kuendelea kuwa upande wake na kuendelea kuwa tunaendelea kumsifia. Tunakaa naye mtu mwovu kumweleza kwamba ndugu, achana maisha haya, njoo huko ambako kuna msaada mkubwa, njoo ambako kuna maisha mazuri, ambapo mwisho wa siku maisha haya utakuja ufurahie. Kwa hiyo hatukai na mtu ambaye hajakukaa, ifahamike ya kwamba kukaa na mtu ambaye hajakukaa si vibaya, lakini tunapokaa naye muda mwingi sisi ambao tunakuwa upande wa nuru na ambao tunakuwa na faida ya ambayo faida hiyo inakuwa inalipa, tunakuwa tunamshauri aache ubaya, tunakuwa tunamshauri aache ubaya, na wala si kuwa tunamtia nguvu na kuendelea kuwa tunafanya starehe baadhi na kuendelea kushangilia na kukaa naye na kucheka naye. Hapana. Sasa huduma gani hiyo ya kukaa muda wote na Diamond, unacheka, unaimba, unafurahia, sio unafanyeje kwamba hakuna mtu ambaye sio ni hivi na hivi sio, yaani hiyo inaonyesha automatic kinachokusumbua na kukusukuma ni umalaya. Hauna utumishi wote ndani yako Christina Shusho, hauna utumishi. Maandiko yalipenda unapokuwa karibu na mtu mpagani, ujaribu kumvuta, kumleta kwa Kristo huku, jaribu kumweleza. Mimi naamini kwamba ungemweleza kwamba kusuka kukua, unakaa kwa muonekano huu, unaimba nyimbo ukiwa uchi, unaitunga nyimbo ambazo hazifundishi jamii yote, zinachochea watu wafanye umalaya, unafanya hivi, unaishi maisha haya, ni kama muda mwingi unakaa ukiwa unavaa nguo ambazo zinazalisha mwili wako, unakaa uko uchi muda mwingi. Ungekuwa unamwambia sana kana kwamba angekuweka karibu, lakini aidha huwa mnaongea mambo ya kutiana moyo sana. Sasa hamna utumishi wa hivyo wa kutiana moyo katika upande wa uovu. Hauna utumishi wa hivyo, haupo kabisa utumishi wa hivyo. Kwa hiyo mimi nikueleze, kinachokusumbua ni umalaya. Ndio maana watu wamekuwa na mikanganyo mingi na maswali mengi ya kwamba je, watumishi ndio wamefika huku? Watumishi huku ndio wamefika? Kwa sababu ikiwa hata huyu pia naye anajiita tena ni mwimbaji mkubwa, alafu anaonekana kwenye mambo kama haya kuonekana hivi, je, ni utumishi kweli upo hapa au kuna mambo yanaendelea? Sasa mimi niseme ya kwamba hamna huduma ya namna hiyo, haipo huduma ya namna hiyo, haipo huduma ya Diamond. Na madhaifu mengi sana ambayo ya kuangalia kwa macho tu, uvaaji wake, kunywa kwake, kwa sababu mwanamke yaani kunywa kwake, kuvaa kwake, maisha anayoishi, nyimbo anazotunga zinachochea uzinzi na umalaya juu ya watu ambao tunaishi nao, na mwisho wa siku zinaharibu hata madi ya watoto, lakini pia na vizazi vya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sasa utakaa naye alafu unaanza kukaa naye muda mwingi hivyo, unakuwa mshauri nini? Amosi 3:3 na Amosi sura 3 mstari wa 3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja, wanaweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Watu wawili. Haipo siku ambapo ndio tunaona kwamba swala anatembea na simba. Haipo hiyo siku utaona swala anatembea na simba. Kwa nini hawajapatana na wafanani? Maana kwa na wewe muda mwingi kunaye, na wakati mwingine ni kama kana unazidi kuwa naye ni kama ndo anazidi kuweka ukaribu. Kuna mambo mnaongea kutiana moyo, sio ya kutaka kumbadilisha. Kwamba watu wawili je, wanaweza katembea wasipokuwa wamepatana? Nimekwambia kwamba swala hawezi akatembea na simba. Kwa nini? Kwa sababu ni jamii ambayo hawaendani, hawafanani.
Sasa iweje wewe ukae na mtu mwovu, lakini always ama muda mwingi awe karibu na wewe, utambue ya kwamba unaomwambia si mambo ya kutaka kumtoa alipo, kwa sababu mimi naamini ya kwamba wewe kama kwa upande wa Mungu unajua ya kwamba anachokifanya Diamond kitu ambacho ni kiovu, ungelimwambia kwamba ndugu, nimekuweka karibu hapa, lakini nataka maisha usiyaishi. Sasa ukiangalia kipande kikubwa kinachokusukuma kule na kukupelekea, hamna kingine nje na umalaya, Christina Shusho. Hamna kingine, sio huduma kusema kwamba naenda kumtumikia Mungu kwa siri kama hiyo. Hamna utumishi wa hivyo wa mtu anayeacha kwa mume. Pengine ungetoka kufanya vitu ambavyo vingekuwa vinaonekana, pengine watu wasingekuwa na mikanganyo mingi, lakini ulipoanza kupost zile za una post unaonekana ukiwa na msanii, unaonekana ukiwa hivi. Hayo ndio yanatupa mashaka ya kwamba je, umeenda kutumika kweli ama kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia kwamba sio kutumika. Na tunapokuambia haya si kana kwamba tunakuwa pengine tunakuchukia. Hata kama ungejieleza ya kwamba mimi si yangu na mapungufu, hapana. Hata kama ingekuwa na mapungufu ungeachika sawa, okay, tukubaliana nalo, alafu kaenda kufanya mambo mengine. Yesu kuonekana kwamba unaenda kutumika kwenye vitu ambavyo havikuchochei kukufikisha kwenye hatua fulani ya kimungu, havikuchochei kulifikia ile lengo ambalo ndio ndio kwamba kutumika, havikuchochei. Tusingelikuona huko, hapo ndipo labda pengine tungelisupport, lakini kwa haya tuna mashaka mengi ya kwamba ni umalaya ndio unakusukuma. Watu wawili hawawezi wakaenda njia moja isipokuwa wamepatana. Maandiko ndio anasema hivyo. Kusomea Korinto tena hapo. Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Sura ya 6 mstari wa 14 Korinto wa pili nasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aminie na ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Au yeye aminie ana sehemu gani na yeye asiyeamini? Sikia pointi hii. Au yeye aminie hao wanashirika gani na yeye asiyeamini? Kwa sababu huyu kumwamini Kristo na kumwamini Kristo ni kuishi anavyotaka. Wewe unaishi Mungu anavyotaka, huyu aishi Mungu anavyotaka. Je, mtakuwaje muda wote mko, yani mtakuwaje marafiki kwa muda mwingi? Nimekuambia kwamba tutamweka mtu karibu kutaka kumbadilisha, ila kama hamna kinachozaliwa, kwa sababu mimi na imani ya kwamba toka umeishi naye, sina imani kana kwamba kuna jambo la muhimu lilomwambia kwamba aache usanii anaofanya akamtumikia Mungu. Sina imani kama ushawahi kumwambia hivyo, isipokuwa pengine unaweza kuwa unampongeza tu kwamba anachokifanya ni sawa, yazidi kuendelea, unamtia moyo kwa lipi yani? Alafu sema ya kwamba kumtumikia Mungu ndio ni umalaya tu, Christina Shusho. Jaribuni kubadilika. Waimbaji wa kike mna wakati mgumu sana wa kuendelea na Mungu, kwa sababu mnapofika hatua fulani, hasa kuanza kuangalia na kutazama na watu wengi, na hasa kujengana na vipesa, ni kama mnajaribu kuwa ni watu ambao ni kama mnajaribu kuishi maisha ya kufeki ya kwamba kwa sababu ni kama mnakuwa na uwezo wa kujitumikia, ndipo mnajaribu kuchanua ya kwamba ni kama mna huduma fulani, kumbe ni ujinga unaowasumbua. Kwa ni umalaya, hamna kingine. Uwezo ukapatana na mtu isipokuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea. Uwezo ukaa na muda wote ukiwa na mpagani totally, mtu ambaye hajaokoka, ikiwa hakuna mahusiano ambayo yanaendelea, aidha kusapotana vitu fulani, lakini pia kujenga ajenda ambayo mwisho wa siku itakupelekea uweze kuaibika. Yangu ni hayo. Amen.